Tija yenyewe baada ya miaka 3 anaona kama wewe hazifanyi, hamnazo. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyoko baina yetu tuliomo ndani ya nchi hizi zenye kuelekea yaliko maendeleo na wale walioendelea tayari. Ndio utakuta ni familia ndio zinazoathirika ndani ya jamii. Kivipi familia ndio zinazoathirika ndani ya jamii? Maana jamii ni mjumuiko wa familia tofauti na familia nyingi. Familia kutoka kusini, familia kutoka kaskazini, familia kutoka mashariki, familia kutoka magharibi, wote wanakusanyika katika jiji moja, wote wanakusanyika katika eneo moja kwa lengo la kutengeneza jamii fulani. Mfano jiji la Dar es Salaam, mfano jiji la Nairobi, mfano jiji la Kigali. Ni familia tofauti zinazotoka vitongojini bila kujuana, pembe nne za vitongoji vyote vya nchi, wanaenda kukusanyika pahala pamoja, ndio wakaitwa wakaazi wa jiji la Dar es Salaam. Na baada ya muda, huyu kutizama tamaduni za yule na kutizama tamaduni za yule, wakajikuta kila mmoja wao amepoteza tamaduni aliyokuja nazo. Wakajikuta wamekusanyika katika tamaduni fulani mpya mpya. Tamaduni hizo ndizo zitazokuwa za jamii husika ya jijini hapo. Sasa kitu gani kitachotokeza au kitu gani kinachotokeza katika jamii zetu hizi za nchi zenye kuelekea yaliko maendeleo? Ni kwamba familia hizo ndizo ambazo zinazoathirika, tofauti na kwa wenzetu. Wenzetu kama kuathirika, huathirika jamii nzima, ama kama kunufaika, hunufaika jamii nzima. Maana faida zote zinazojengwa katika jamii zinawarudi wote, tofauti na sisi huku. Ndio ukatukuta tofauti ya umiliki ikadhihiri sana huku kwetu kuliko kwa wenzetu. Kwa wenzetu haraka haraka ni ngumu kumjua nani fakiri nani si fakiri, ingawa mafakiri wapo, sababu hata yule utayemwita fakiri kule Ulaya, yule utayemwita fakiri huko katika hizo nchi zilizoendelea, alingana na matajiri watano hapa, huyo fakiri wa huko. Na ndio maana utawaona mafakiri wa huko katika nchi zilizoendelea ndio wanakuja huku kwetu kutoa mikopo kwa matajiri wetu tulionao huko. Huo ndio ubepari. Tajiri wa huko hawezi kuja kutoka huko kuja huku, hilo haliwi. Yeyote unayemuona amekuja kuwekeza huku, jua maskini kwao, utake ukutaka, ni maskini kwao. Lakini tizama sasa, huyo ambaye ni maskini kwao, fakiri kwao, anakuja kuwafadhili matajiri zetu. Sasa kitu gani kitachotokeza? Ni familia hii moja tu ndio ambayo kwamba itafanya nini? Itanufaika, na familia nyingine zote zilizomo ndani ya jamii husika zisinufaike. Kwa hiyo ikawa ni wachache wa familia fulani, mbili tatu, familia nne, 15 ndani ya jamii nzima ndio wanaonufaika, na hali ya kuwa wengine wanakamwa.
Lakini ninachokuhusia na kuomba usije kumfanyia mtu uadui eti kwa hoja kwamba sijui yeye ndo anayenufaika, wewe hunufaiki. Kwa hiyo tunakusihi usije kumfanyia mtu uadui. Maana rekodi iliyopita kabla ya hii tulikuasa kutokuwa na roho mbaya, tulikuasa kuto kujenga chuki baina ya watu. Maana chuki unaomfanyia mtu leo, utake ukutaka, tija yake itakurudi kesho. Kama tadinu tudanu. Yawezekana usielewe kwa nini jambo fulani limekupata leo, lakini ukifuatilia vizuri, lau kushifat anka alghita kana basaruka alyawma hadid, ungeona wazi sababu za jambo fulani kukupata leo, basi ungeelewa kwamba ni yale uliyoyafanya miaka kadhaa, wiki kadhaa zilizotangulia, ndio unalipwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo tusiwafanyie chuki wale ambao wamemiliki leo, bali tutafute namna ya kujikomboa, sio tuwateremshe wale waliomiliki. Hapana, haidhuru tuwabakishe na hali walionayo, lakini japo ugumu wa maisha ya baadhi ya wengine walio chini umekatika. Maana usome historia au walioendelea leo, miaka kadhaa iliyopita walikuwa ni mafakiri, mafakiri wa kupindukia. Kwani kitu gani kilichosababisha waje watafute kufanya baadhi ya watu watumwa? Ni ufakiri waliokuwa nao kule, kutafuta tonge ndio kuliko sababisha watengeneze mfumo mzima wa kuwafanya baadhi ya watu ni watumwa. Kuna jambo jingine ambalo lisisahauliki, education system. Mfumo wa elimu lazima uzingatiwe wakati watu wanavyoyaendea mbio mabadiliko. Maana mabadiliko yote yanayopatikana duniani yamepatikana kutokana na elimu. Lau utazirejea rekodi zetu hizi kuanzia mwanzo wa safari hii hadi hapa na baada ya hapa, utaelewa kwamba ni kweli hakuna yeyote atayedai kuyaendea mabadiliko bila kuwa na elimu. Lakini pia usisahau kwamba viwango vya mitaala vinatofautiana nchi hadi nchi nyingine. Huja baadhi ya viwango vikatofautiana mkoa na mkoa mwingine, hali ya kuwa mikoa yote imo ndani ya nchi moja. Kwa hiyo lazima watu wazingatie kwamba uboreshaji wa mfumo mzima wa elimu ni swala la kipekee ambalo litatusaidia katika swala zima la kufikia nini? Mabadiliko. Maana tunatarajia wanataaluma, wasomi ndio wawe watu wa mwanzo kuyaleta mabadiliko, wawe ni watu wa mwanzo kutushajiisha tuyaendee mabadiliko, wawe ni watu wa mwanzo kubuni mbinu za sisi kuyafikia mabadiliko, wawe ni watu wa mwanzo kututanabahisha tuepukane na mambo ya kuturejesha nyuma.
Sasa kama mtaala haukuwa strong, tunatarajia nini? Mtaala kama haukuwa strong, ina maana watu watakuwa ni wahitimu wa mitaala husika, lakini wakaendelea kuwa ni tegemezi. Hapa ipo haja ya watu kuto kusahau swala zima la mtaala, na tuliliashiria katika rekodi ya mwanzo kwamba mabadiliko yaliyo mazuri ni systemic change, na tukasema systemic change ili ifike salama salmini ni bora ipitie ndani ya mitaala. Na watu wote wenye kutaka kubadilisha jamii kutoka hali moja kwenda hali nyingine wanakuwa wanapandikiza vitu fulani ndani ya mitaala. Maana kawaida ya mwanafunzi hasa hasa hawa wanetu hawa walioko chini, mwanafunzi amuamini mwalimu wake kuliko wazee wake. Na zipo factors za kumsukuma mwanafunzi amwamini mwalimu wake kuliko wazee wake. Maana wewe mwenyewe wamtoa nyumbani kwenda kumwandikisha shule. Hii ni sababu tosha tu kwamba unataka kumkinaisha mwana kwamba ninakokupeleka ni kubora kuliko nyumbani kwangu, na yule ninayekupelekea ambaye ni mwalimu ni bora kuliko mimi niliyekuzaa. Ndio lugha inayotumika pale, na ndio maana kijana anakuwa anamwamini sana kuliko, anamwamini mwalimu sana kuliko mtu mwingine yeyote, hata mzee wake. Unataka kumwambia hivi, mwalimu katufundisha. Hiyo ndio hoja anayokuja nayo. Kwa hiyo watu wenye kutaka kubadilisha jamii, madam mabadiliko yaliyo mazuri ni systemic change, na systemic change tulisema inaomba it take time, wewe na time frame nzito ndefu, miaka 2, miaka 5, miaka 10, bali hasa zipo baadhi ya nchi zinaenda na mkakati miaka 25, robo karne. Kwa hiyo mtaala utapokuwa, mtaala utapodisainiwa, ni sababu tosha tu kuingiza jamii husika katika mkondo wa kuendea mabadiliko au katika mkondo wa kuwarejesha nyuma. Alhamdulillah, sasa hivi watu wameona mabadiliko katika mtaala. Siku zilizopita ilikuwa mwanafunzi asoma primary miaka 7 ndio anaenda kufanya mtihani wa kuachana na primary. Sasa hivi imekuja habari ya miaka 6. Mtoto wa darasa la 6 anaenda kufanya mitihani na mtoto wa darasa la 7. Ataipata ndio huyo huyo. Sababu watu wanaenda wanakinai kwamba hiyo miaka 7 ni kuwachelewesha wanafunzi. Moja hilo. Na kabla ya hapo pia ilikuwa mtu akikosa kusoma sekondari ndio imetoka. Lakini sasa hivi kuna elimu ya watu wazima, form 4 mtu anaifanya kwa miaka 2. Ni nini? Kuna kitu watu wanakikusudia, wanataka mabadiliko, wanataka watu ni wasomi. Kwa nini tuwabane watu na fursa zipo? Mbona nchi nyingine watu wanasoma utu uzimani? Kuna siku moja BBC, hata mpaka leo data wameziweka kwenye mtandao wao, Kikongwe wa miaka 90, 94 Kenya, asoma darasa la 4. Tizama sasa, miaka 90 asoma darasa la 4, halafu wewe uzuiwe kwa miaka 40 uende ufanye mtihani wa form 4. Watu wakadiriki mambo wakaelewa, wakaja na mtaala wa kufanya form 4 miaka miwili, elimu ya watu wazima. Na wengine wanafiti tu, wanakuwa ni wazuri kabisa katika kile walichokipokea katika swala la uandalizi. Maana tulikutana nao vyuoni kule, mtu anakupatia historia yake. Mimi nilikuwa Dagoni bwana, nimekaa Dagoni miaka kadhaa, Dagoni huko pwani kwa wavuvi huko. Jamaa mwenzangu akaja akanishawishi twende tu tujisukume sukume elimu, tujisukume sukume elimu. Tunaona wanakuja vyuoni, umri umepindukia, ukitizama cheti chake kakipata juzi. Cheti chako umekipata juzi na umri wako 36. Nimesoma elimu watu wazima. La, basi. Na unapomfuatilia pale chuoni unaona ana fiti. Sasa ina haja gani watu kucheleweshwa? Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia ubora wa watu kutizama vipi waweza wakaboresha mtaala, maana elimu ndio chanzo cha kipekee kufikia mabadiliko. Yote tuliyozungumza huko tutokako, yote hayawezi kufanywa mpaka watu wawe wamejiandaa kielimu. Lakini sidai kwamba ufanisi wa mabadiliko ya maendeleo ya jamii unapatikana tu katika swala zima la elimu. Hapana, usinielewe vibaya, bali ni elimu kwamba yachukua nafasi kubwa katika mambo yote, sababu hata fundi kijiko anavyojenga ukuta, anaweka tofali juu ya jingine, hupewa kwanza maarifa kabla ya kwenda kufanya kazi hiyo. Na kazi yoyote ile ambayo haina maarifa haiwezi kufikishia watu pahala popote. Lakini uzingatie kwamba sijamaanisha kwamba ni elimu tu ndio ambayo kwamba itatufikisha katika swala zima la mabadiliko. Hapana, hilo sikulidai. Tuzungumzie sasa vipi wapewe elimu watu wa jamii husika. Lazima tuelewe kwamba ipo haja kubwa ya kila mmoja wetu kuelewa kwamba swala la watu kupewa maarifa, kuwezeshwa wakawa wana elimu, ni swala ambalo kwamba litamsaidia kila mwanajamii. Maana watu wote ndani ya jamii wanalazimika kusimamia majukumu fulani, ingawa majukumu yenyewe yanatofautiana, lakini kila mmoja aelewe kwamba swala la ujenzi wa jamii, swala la ujenzi wa taifa, swala la ujenzi wa nchi la muhusu kila mmoja. Sasa kama la muhusu kila mmoja, iweje watu wawekewe ugumu katika swala zima la kuyapata maarifa, katika swala zima la kupata elimu? Ipo haja watu kuweka wepesi, wanajamii kuipata elimu kwa wepesi. Maana kwa kuwa pana ugumu wa kupata elimu, watasoma tu ni watoto wa matajiri na wakabaki watoto wa mafakiri kana kwamba wao hawana kipaji cha elimu, na hali ya kuwa kumbe maskini walikosa nani wa kuwalipia karo, kwa kuwa karo ni kubwa sana.
Baada ya kukosa nani kawalipia karo, wakajikuta wazagaa mitaani na kufanya kazi duni, wakashindwa kukuza vipaji walivyonavyo kielimu. Maana kipaji huwa hakiwezi kikawa mpaka uliwahi kupitia shule, ndio itaeleweka fulani ana kipaji kadhaa. Kwa hiyo swala la elimu likiwa pana ugumu wa kupata elimu, inakuwa ni ngumu sana watu wengine kudhihirisha vipaji vyao. Watu waonekana tu wenye kujua ni watoto wa matajiri, sababu waliwahi kwenda shule. Na mimi nimewahi kutana na baadhi ya watu tu, uwezo wa shule wanao, lakini kukosa nani wa kuwalipia limekuwa ni tatizo kubwa, tena tatizo kubwa sana. Na mmoja wao mimi niliwahi kushirikiana naye, sasa hivi anasoma chuo kikuu na anasoma shahada ya pili. Mtu huyu amekaa kwa kipindi kikubwa pasina watu kuelewa kipaji alichonacho, lakini alipata mtu akagundua ana kipaji. Baada ya kugundua ana kipaji, akaamua kwenda kukuza kipaji chake, na hivi sasa nazungumza na wewe, jamaa yupo chuo kikuu asoma shahada ya pili, na majuzi tu matokeo yao yametoka, akanitumia akanieleza nimepasi. Watu wanaomjua ni wachache wanaojua kwamba kupotea kwake ndani ya jamii ameenda kusoma. Siku atorudi watu watashangaa sana. Kwa hiyo kila mmoja amrahisishie mtu wa chini yake kuipata elimu kwa wepesi. Hapa nazungumza na wamiliki wa pesa. Mwenyezi Mungu akakupatieni hizo pesa, amekuwakilisheni ili muwahudumie mafakiri wanaokuzungukeni. Tunashukuru alhamdulillah, wapo matajiri ambao wamejielewa, kila mwaka wanatoa karo haidhuru ya watu wawili, bali kuna wengine hasa kila mwaka foleni kwake, kila mwaka foleni kwake, awasaidia watu kwenda kusoma, awasaidia watu kwenda kusoma, awasaidia watu kwenda kusoma. Maana tulipokutana na vijana huko chuoni waliofaidika na misaada hiyo, wametueleza wazi, isingekuwa fulani mimi nisingefika hapa chuoni. Maana nimekaa miaka kadhaa baada ya kumaliza sekondari nikakosa karo, baba kafa au wazee wangu mafakiri. Lakini niliposikia fulani nikamfuata, nashukuru alinipatia bila hata kujua nimetoka eneo gani. Tunawashukuru jamaa wa taasisi ya DOICC Dar es Salaam, wamesaidia vijana wengi sana katika swala la kuwaendeleza kielimu kwa hapa nchini. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa DOICC.
Maana nilivyoingia level ya shahada ya pili nilibana. Nashukuru alhamdulillah, jamaa wa DICC walinipatia mshiko, tena kwa njia ya simu tu, wakanieleza umekuja hapa kipindi kigumu sana, watu kadhaa wametangulia kabla yako ndio wanaoshughulikiwa, lakini insha Allah taala nenda zako, tutaja kupigia simu. Nashukuru alhamdulillah, baada ya miezi 6 tu nipo chuoni Sudani, nasikia simu inaita, kutizama namba ya nyumbani, napokea, hapa ni DICC, wewe ni fulani? Kawaeleza ndiye. Haya, tuliwahi kuahidi kwamba utalipiwa karo, kwa hiyo kuna wanafunzi waja mwaka huu, kuna mmoja aitwa fulani, tunamkabidhi hela za karo, kalipie chuoni. Nashukuru. Mbali na DICC, DICC ni kama taasisi, kuna watu binafsi pia wanajitolea, lakini kuna point ambayo kwamba mimi nahisi watizame vizuri, maana kutoa misaada kwa ajili ya kusaidia watu ni jambo zuri, lakini haitoshi. Kwa nini haitoshi? Ni wachache, tena ni wachache sana miongoni mwa wale mliowanufaisha nyinyi watoaji wa misaada, wakienda wakasoma wakarudi waje wahudumie jamii. Ni wachache sana, na wajua wengine, lakini ni wachache sana, bali wengi wao walivyorudi masomoni wakaingia ndani ya jamii, hakuna hata huyu aliyenufaika na manufaa yao. Maana wao zaidi ya kukushanya mshahara wao kila mwezi na ukatia tumboni kwao, hawajui jengine zaidi ya hilo. Sasa ninaombi kwa watu wenye kutoa misaada, taasisi tofauti za kunufaisha watu, ombi langu ni kama lifuatalo. Hebu mjaribu kujiwekea utaratibu wa database system. Anapokuja mtu kutaka msaada kwako, chukua full data zake na umuombe proposal, ana malengo gani baada ya kumaliza shule. Atapokuja na proposal yake, tizama hii proposal itanufaisha jamii au ni personal proposal yake itamnufaisha yeye binafsi. Utapogundua kwamba ni proposal ya kunufaisha jamii, pia mkumbushe, wala tansa nasibaka mina dunia, mkumbushe hivyo, usije sahau lako fungu hapa duniani. Ndiyo hii project ya kunufaisha jamii, ya kwako binafsi ikoje? Au akija na proposal ambayo ni personal proposal, muulize ni vipi jamii itanufaika naye, maana yeye hapo alipo ni one of so many elements za nini, za community. Mabadiliko hayawezi kufikiwa mpaka naye katoa mchango wake ili watu wafikie mabadiliko hayo. Kwa hiyo proposal atakuwa nayo lazima iwe ina vipengele viwili, kipengele cha jamii na kipengele chake. Unakushanya zile data unaziweka ndani ya database. Nachukua anaenda kusoma nchi gani, Rekodi kila kitu, rekodi kozi gani anaenda kusoma, itachukua miaka mingapi. Jaribu kufuatilia. Ina maana ukiwa una database utakuwa na follow.